Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu na wasalimu wote katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Ni siku njema tena, naleta neno la Mungu kupitia TV ya Kreal Online TV. Naamini mmekuwa mkipokea masomo na masomo yamekuwa yakiwatoa hatua moja kwenda nyingine. Jina la Yesu lipewe sifa. Siku ya leo naenda kuwafundisha somo linalosema tuepuke tamaa za dunia hii. Jana katika kusikiliza nyuzi za Radio FM nilisikiliza mama mmoja akitoa shuhuda moja ya huzuni ambayo ilinitia huzuni kabisa, na nikasikitika kuona mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ni kwa nini anapenda kutangatanga mpaka kujikuta ameingia katika matatizo makubwa kiasi hiki. Na siku zote nilipokuwa nikituma mahubiri nimekuwa nikiwakataza kabisa, msiende kwa waganga wa kienyeji. Usiende kwa waganga wa kienyeji, haijalishi una shida gani. Usiende, kwa sababu kule unaweza kujikuta umedumbukia katika matatizo ambayo yanakuletea shida zaidi ya ile uliokuwa nayo. Huyu mama alitoa ushuhuda katika Radio FM jana jioni majira ya saa 12 kuelekea saa 1. Alitoa watoto wake aliowazaa mwenyewe sadaka ili aweze kupata mali, na hizo mali bado hakuzipata. Sasa hivi ameishia kilio na mateso akiwakumbuka wale watoto wake aliowatoa sadaka na bado mali hakupata. Ndio maana nakufundisha kila siku ni kukwepa kabisa kwenda kwa waganga wa kienyeji. Soma elimu yako vizuri, hakikisha unamaliza shule na unafanya biashara kama ukupata kazi. Anzisha biashara yoyote ile itakuletea hela. Usiende kwa waganga wa kienyeji kutafuta njia gani utaweza kupata pesa. Ukisoma Yona sura ile, kitabu cha Yona katika Biblia sura ile ya kwanza mpaka ya tatu, unakuta Yona alikimbia Tarshishi akimkimbia Mungu, akikataa kule Mungu alikomtuma. Na tunaona katika ile habari ya Yona, baada ya kukimbia amefika baharini, ile meli tu alikuwa amepanda ilileta matatizo mpaka wakaamua kuuliza haya matatizo yanatokea kwa sababu gani? Yeye akawajibu ni kwa sababu yangu. Wakamuuliza umemtenda nini Bwana? Kumbe alimkimbia Mungu. Wakasema sasa tukufanyeje? Akawaambia nitupeni baharini. Wakamtupa kule Yona baharini. Anapofika kule Yona baharini, kwa sababu bado Yona alikuwa na neema na alikuwa na Mungu, samaki alimmeza na bado hakuweza kumuua Yona. Kwa sababu gani? Alikuwa na Mungu. Unapokuwa na matatizo hapa duniani, unapokuwa na Mungu, kuna nguvu inaweza ikakusaidia. Sasa unapokimbia kwenye uso wa Mungu na kwenda kwenye sehemu zingine, ndio unaojikuta umefanya vitu vya ajabu. Nilisikitika kusikia mtu anatoa watoto wake mwenyewe wa tumbo aliowazaa kwenda kuwatoa sadaka. Ni kitu cha ajabu kabisa ambacho kilinitia huzuni. Nikasema leo nitakapoingia kuhubiri Injili, taenda tena kurudia kusema msiende kwa waganga wa kienyeji, mtapata matatizo makubwa yatakayoletea majuto milele. Kuna mwingine tena juzi kuamkia jana kwenye redio wapo, nimemsikia tena wanatoa ushuhuda, baba amekata kichwa mke wake kwa imani za kishirikina apate mali. Hebu fikiria unakwenda kumuoa mke aliozaa watoto wako eti upate mali. Hivi katika kukaa wote hapa duniani, si tumeona watu wengi tu wamekufa. Hivi kuna mtu alishakufaga akazikwa na nyumba yake, akazikwa na gari, akazikwa na mali? Hakuna mtu alikufa hapa duniani akaondoka na kitu. Kila kitu tunakiacha hapa duniani. Kwa nini uende ukaue mtu eti upate mali? Mali ambayo itakusuta miaka yote, ikikwambia uliua ndio ukapata, uliua ndio ukapata. Kila ukikaa uliua, utakuwa na raha gani ya kula mali ambazo unajutia mwenyewe? Tuache hizo mila mbaya ambazo zitaenda kutuletea matatizo. Tunaona huyu Yona alikimbia akaenda mbali, lakini Yona alipopata yale matatizo, kwa kuwa alikuwa na Mungu, bado alipata neema ya kuokolewa na yule samaki. Ukisoma sura ya 3, Yona akatubu akaomba rehema kwa Mungu, nimekukimbia. Samaki akamtapika kwa sababu alikuwa na Mungu. Yamkini na wewe unapitia matatizo mbalimbali katika hii dunia. Usikimbilie kwa waganga wa kienyeji, kimbilia kwa jina la Yesu, ndio pekee linaloweza kukusaidia. Biblia inasema katika Methali sura ya 18 mstari wa 10, Methali 18 mstari wa 10 inasema, jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wamekimbilia wakawa salama. Jina la huyu Yesu ni ngome imara, unapolikimbilia unakuwa salama.
Huna haja wewe ya kupata leo matatizo unaenda kwa waganga wa kienyeji. Kimbilia kwa Mungu, nenda kanisani, nenda kwenye huduma mbalimbali, wanafanya maombezi, wanaombea watu, watakuombea, haijalishi una shida gani, na hiyo shida itaondoka. Hauna haja wewe ya kwenda kutoa mwanadamu mwenzako aliyeumbwa aishi eti kwa sababu unataka upate mali. Hizi mali zitakupeleka wapi? Zitakupa majuto milele. Biblia inasema katika Luka ile sura ya 2 mstari wa 52, naye Yesu akaendelea katika hekima na kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. Ni kwa sababu gani? Alikuja kama Mungu na akaishi kama Mungu alivyomuumba. Wewe ni mwana wa Mungu, leo unaishije? Unaenda kufuata nani tabia za shetani aliyemwasi Mungu akatupwa huku duniani, akaja akaanzisha taasisi za ajabu za kichawi, na wewe umeumbwa na Mungu unaenda unazifuata hizo taasisi mpaka zinakutuma ukaue uzao wako mwenyewe, alafu uishi na majuto milele. Acha mara moja, kimbilia kwa jina la Bwana, ni ngome imara ambalo litakusaidia wewe, haijalishi una shida gani. Mungu ndio peke yake ana uwezo wa kukuokoa, kama aliweza kumwokoa Yona aliyekaa katika tundu la samaki siku 3, kwenye tumbo la samaki siku 3, lakini bado akatoka akiwa mzima, na ule samaki akamtupa akiwa mzima na ni ngamo ya bahari. Haijalishi wewe una matatizo gani. Una matatizo wewe ambako umeingia kule baharini ukatupa kule baharini chini kabisa ukamezwa na samaki. Huna matatizo hayo. Ni ya kawaida ya hapa duniani. Utayakabili kwa kuomba, kwa kupiga magoti kumwomba Mungu, kwa kusikiliza hekima itokao juu, kwa sababu maamuzi yako unayoamua leo ndio matokeo yako ya kesho. Kama unaamua mambo mabaya, ujue matokeo yake ni mabaya. Kama unaamua mambo mema, ujue matokeo yake ni mema. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Methali ile sura ya 5 mstari wa 1 unasema, mwanangu sikiliza. Mwanangu sikiliza hekima yangu, tega sikio usikilize akili zangu, upate kulinda busara na midomo yako ihifadhi maarifa. Sikiliza hekima ya Mungu, nayo itakulinda, itakupa akili. Bwana Yesu asifiwe. Acha kufuata hekima za ajabu. Acha kufuata watu wanakushauri, wanakwambia mimi nilifanya hivi ndio nikawa hivi, kumbe hawasemi ukweli. Waliua watu, wanakupeleka sehemu, unaenda polepole polepole, unakuta umejiingiza kwenye maagano ambayo yanakwenda kukuletea matatizo baadaye. Kimbilia kwenye jina la Yesu, kimbilia kwa watumishi wa Mungu, kimbilia kanisani, nenda kaombe, na ridhika na maisha ulionayo. Usitake vitu vikubwa ambavyo huna uwezo navyo vikaenda kukuingiza katika matatizo. Na zile shuhuda nilizozisikiliza zilinipa huzuni kubwa sana. Mkimbilie Yesu, maana yeye ndiye ngome imara ya kuweza kukuokoa. Sikiliza hekima ya Mungu itokayo juu ambayo itaweza kukupa maisha ya amani. Hata kama utakuwa huna mali, lakini utakuwa na amani. Hautakuwa na mali ambayo kila saa inakusuta kwamba wewe uliua ndio ukapata, uliua ndio ukapata. Ukisoma Methali ile sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 10 unasema, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana, ujiepushe na uovu. Itakuwa afya mifupani mwako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Mheshimu Bwana kwa mali zako, mche Bwana, jiepushe na uovu, sikiliza kauli za Mungu. Amesema maneno mengi, shika amri za Mungu. Ghala zako zitajazwa na vitu vingi. Utakapokwenda kwa Mungu, utamtolea sadaka za shukrani, utasikiliza mafundisho, utasikiliza neno la Mungu, watumishi wa Mungu wanaokufundisha. Lile ndio litakutoa kwenye matatizo.
Sio kwenda kwa watu unapata imani, wewe ugonjwa ni mkubwa, wewe unamshinda Mungu. Hakuna ugonjwa unaomshinda Mungu. Uwe na ukimwi, uwe na kansa, uwe na TB, uwe na kifua kikuu, uwe na ugonjwa wote ule, anayeweza kukuponya ni Kristo Yesu. Ndio unayefuata kumkimbilia, ataponya ugonjwa wote. Huna haja ya kudanganywa, twende huku utakwenda kupokea uzima. Unaenda huko unajikuta umeingia kwenye maagano ya kukusababisha unafanya vitu vya ajabu ambavyo hata jamii ikisikia inashangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo nakupa uishike hekima ya Mungu, itakusaidia kuepuka kabisa na mambo ya uovu wa hii dunia, kwa sababu maamuzi yako ya leo ni matokeo ya kesho. Kama unaamua kwenda kwa waganga kienyeji, ujue utajikuta umeenda kufanya vitu vya ajabu huko ambavyo utavijutia milele. Lakini kama unakuja kwa Yesu, hutojuta. Hutojuta. Kwanza utapata amani ya duniani, utapata furaha ya hapa duniani, na pia utapata uzima wa milele. Utakuwa na hekima ambayo watu wakiona watashangaa umeitoa wapi. Utakuwa na busara, utakuwa na utulivu. Utapata mali hata kama ni kidogo, lakini wewe umeipata kwa haki. Inasaidia nini upate vingi ambavyo vimesababisha kwanza wewe ndio upate? Soma vizuri, pata elimu nzuri, utapata kazi. Utafanya kazi, utapewa mshahara, utalipwa, utafanya biashara, utapata wateja, utapata hekima ya kuanzisha vitu vitakavyokupa hela. Hauna haja kwenda kuua watu ndio upate hela. Funga macho yako nikuombee. Mungu wa mbinguni akulinde unapotembea hapa duniani. Ujiepushe kabisa na hawa marafiki wanaoshauri watu vitu vibaya, kwenda kwa waganga au fanya hivi ndio utapata hela, au iba, unajikuta umeiba, umekamatwa, umechomwa moto. Kama watu wamoja ni wakuta kule wameiba, wanachoma moto. Nilisikia huzuni, hujapata kuona. Rizika na kile ulicho nacho, na Mungu wa mbinguni atakubariki kwa kidogo kidogo, mwisho wake kitakuwa kikubwa. Wewe endelea kumwambia Mungu, naomba hekima, nifanyeje, nifanyeje na mimi nifanikiwe, nifanyeje na mimi nifanikiwe. Mlilie Mungu, muombe Mungu usiku na mchana, piga magoti, omba mbele za Mungu, nifanye nini nitoke hapa nilipo, nifanyeje na mimi ninyanyuke, nifanyeje na mimi nifanikiwe, nifanyeje na mimi maisha yangu yawe mazuri. Usiende kwa waganga wa kienyeji, ni watu wabaya, wanasababisha watu waue watoto wao, waue wake zao, wafanye watu wengine kuwa mataila, wengine wabake watoto wao, wengine wafanye vitu vya ajabu, wengine wakatembea na watoto waliowazaa. Yaani wanafanya vitu vya ajabu ambavyo hata ukivisikia unasema hivi, hawa watu hizi akili walizitoa wapi? Hawakutoka kwa mtu mwingine, ni kwa shetani. Wewe kama unamtumikia shetani, acha, kwa sababu utaingia kwenye matatizo ambayo yatakufanya ujute na uishi bila raha. Funga macho nikuombee. Baba, asante kwa saa hii, asante kwa neno lako nililoleta kwa watoto wako. Mungu kalibariki, Mungu kalibariki. Wazuie hawa watu wasiingie kwenye imani za kichawi ambazo zinawasababisha wanafanya vitu vya ajabu. Baba, kawazuie katika jina la Yesu. Ninawaweka mikononi mwako e Kristo Yesu. Wanapoisikiliza kanda hii Bwana, wakakuamini wewe Mungu, wakaende makanisani wanapokuwa na shida, wakaende kakimbilie kwa watumishi wako, wakakimbilie kulisoma neno lako, wakakimbilie kukuita wewe Mungu ambaye unaweza kumnyanyua mtu mavumbini na kumketisha na wakuu. Baba, ukawanyanyue, ukawatetee, wakakufanya wewe ni ngome imara na kimbilio, wakakulilia wewe wanapokuwa na matatizo. Wasiende kwa waganga wa kienyeji, washike Baba, wakumbatie Bwana, wafunike kwa damu yako ya thamani, waepushe na marafiki wabaya wanaotumaini nguvu za giza, walete wakapate marafiki wazuri waliokoka, wanaokupenda wewe Mungu. Baba, tunawafunika kwa damu yako Yesu, walinde wasikilizaji wote, wabariki na hekima ile iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo ikawe kwa kila mmoja anayesikiliza video hii sasa hivi. Ni kwa jina la Yesu Kristo, Baba wa mbinguni, ninaomba na kukushukuru. Amen.